Moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi vina make headlines sana kwenye platform nyingi Tanzania ni taarifa ambazo zinamhusisha mfanyakazi wa Clouds Media Group Meena Ally na video ambayo inasemekana kwamba imerekodiwa, lakini pia ni video ambayo imerekodiwa akiwa faragha na mtu wake. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo leo imesambaa sana kwenye platform nyingi Tanzania. Mapema tulimuona mwanadada ambaye mara nyingi huwa ana posti vitu vingi ambavyo huwa vinaendelea Tanzania, vitu vya siasa, vitu vya udaku, lakini pia vitu vingi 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 sana. Kwa sasa hayuko Tanzania japokuwa ni Mtanzania. Mange Kimambi aliposti taarifa hii, lakini pia aliposti akihusisha moja kwa moja kwamba ishu hii ni ya Meena Ally. Moja kati ya vitu ambavyo niliona aliviandika kwamba alisisitiza kwamba wanawake kuweni makini sana ambapo mnakuwa kwenye mahusiano na wanaume. Wanaume siku hizi hawaaminiki sana kwa sababu huwa wanarekodi sana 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 video hizi ili mradi baadaye kuja kumkomoa msichana endapo akitaka kuachana ama vipi, yani inakuwa kama kitu cha kumdhahirisha hivi msichana. Lakini Mange Kimambi kitu kikubwa ambacho yeye alikiandika akisema kwamba kwenye vyumba vya wanaume sasa hivi ambapo wasichana wengi wanaingia, mara nyingi wanaume sasa hivi wanatega kamera ili mradi kurekodi. Kwa hiyo akasema kwamba wasichana mnapoingia kwenye vyumba vya wanaume, mnapoenda kwenye mambo yenu, jitahidini sana japo ya kuvua nguo kuonyesha utupu wenu, mchunguze pande zote kabisa za chumba hicho kuhakikisha je, hakuna kamera ambayo inarekodi. Hiyo ni posti ambayo Mange Kimambi ameposti, na watu wengi tunajua Mange Kimambi huwa watu wanamuamini sana sana sana, vile ambavyo anatoa habari zake huwa zinakuaga za kweli sana. Huwa akisema bwana kuna jambo fulani huwa linakuaga la kweli. Lakini hii ni taarifa ambayo imestua watu wengi sana, hata mimi mwenyewe pia imenistua kidogo kutokana na mfanyakazi huyu wa Clouds Media Meena Ally. Ni mmoja kati ya mwanadada ambaye ana nidhamu kubwa sana, ni mmoja kati ya mwanadada ambaye hawana skendo, ni mmoja kati ya mwanadada ambaye mtulivu, anapendwa na watu wengi sana. Kwa hiyo inapokuja swala kama hili kwa watu wengi lazima tustuke, inakuwaje huyu naye? Maana mpaka sasa hivi mwenyewe pia bado yani kama siamini amini. Moja kati ya video ambayo watu wengi wameiona inaonyesha mwanadada ambaye wapo ambao wanasema kwa kweli ni Meena, lakini pia wapo ambao wanakataa huyu sio Meena Ally, kwa sababu ukiangalia video vile ambavyo inatembea, mimi bwana sijui nimeiona, sijui niseme sijaiona lakini kwa watu ambao wameiona ikiwepo na nina jina pale limeandikwa Meena Ally, video imeandikwa kabisa. Sasa hii hatuelewi, labda kutakuwa kuna ukweli wowote, lakini watu siku hizi wanafanya editing sana, ama kweli ni mwanadada ambaye anafanana na Meena Ally ama vipi. Lakini baada ya video hiyo kusambaa na watu kutumiwa sana kwenye magrupu ya WhatsApp na platform nyingi nyingi tofauti, Meena Ally alikuja kuposti posti ambayo amekanusha kutokea kwa tukio hilo, yani kwamba hiyo video sio ya kwake. Meena Ally aliposti, lakini nimeona mastaa wengi wameonekana kumsapoti, lakini wengi wakionekana kukemea hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, kwa sababu wiki moja iliyoisha kuna tukio ambalo lilitokea la mwanadada ambaye mpaka sasa hivi zinasemekana soda zimeadimika, watu hawazinywi kabisa. Moja kati ya tukio ambalo lilitrendi sana sana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaonekana vina muendelezo sasa hivi, watu wanafanya tabia hizo kwa nini? Lakini kwa nini vijana mnawarekodi wakina dada? Wanakosa gani kwani? Shida nini mpaka mnawarekodi? Lakini Meena Ally post yake aliandika akisema hivi, aliandika kusema kwamba taarifa, afu akaandika sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia yangu, mashabiki, wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mshtuko wowote mliopata kutokana na kadhia hii. Kuna video ya utupu inasambaa mitandaoni inaonyesha msichana anayefanana na mimi na kuhusisha jina langu. Mimi Meena Ally ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana aliyoko kwenye video hiyo sio mimi na sihusiki kabisa na maudhi hayo, ni watu walioisambaza kuandika jina langu.
Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, naheshimu sheria ya nchi, brand yangu na muhimu zaidi utu wangu. Naandika haya kwa sababu si tu nafananishwa na msichana aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo imeandikwa jina langu. Na wasihi Watanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza video zaidi, kwani tayari nimeshafungulia kesi, upelelezi unaendelea kumtafuta aliyesambaza na kuhusisha jina langu na kampuni ninayofanyia kazi, yani Clouds. Nichukua nafasi hii pia kukemea vikali vitendo hivi vya udhalilishaji mitandaoni ambayo ni kinyume cha sheria za nchi na utu wa binadamu. Sina shaka tutashirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika na kitendo hiki. Hii ni posti ambayo aliposti Meena Ally ya kukanusha akisema kwamba uchunguzi unaendelea. Baada ya kuposti ujumbe hiyo, nimeona watu wengi, mastaa wengi wamekuja kucomment kwenye picha ambayo aliposti Meena Ally, lakini pia kuandika maneno hayo. Millard Ayo nimeona akisema kwamba follow your dreams my G, pamoja mpaka mwisho, Millard Ayo. Lakini pia alikuja Salama Jabir akiandika kwamba sending your hug Meena. Hiyo ni comment ya Meena Ally. Lakini pia wapo wengi sana ambao wamemsapoti Meena Ally kutokana na issue nzima vile ambavyo imetokea. Mmoja kati ya mtu ambaye pia nimemwona amekuja kuonyesha kwamba amemuunga mkono Meena Ally ni mfanyakazi mwenzake wa Clouds Media, anamzungumzia Adam Chomvu, akasema kwamba aliandika kwamba mkome kumsingizia dada yetu, hamuoni mkono wa bouncer kabisa ule. Hiyo ni comment ya Adam Chomvu, lakini zipo nyingi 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 sana. Shetta ni moja kati ya mtu ambaye pia amekuja kucomment kwenye posti hiyo. Shetta yeye kwa upande wake aliandika akisema hivi: tukemee vikali vitendo hivi vya udhalilishaji mitandaoni, ni ukatili wa kijinsia. Hiyo ni comment ya Shetta. Bwana, hii ni moja kati ya story ambayo inaendelea sana huko Instagram, lakini pia kwenye platform tofauti tofauti. Watu ambao mnatumiana hizo video, jamani, mfute, kwa sababu hii si sahihi kabisa, kwa sababu ina wakosesha heshima zao hivyo wakina dada. Lakini pia msimfananishe basi mtu ambaye wanafanana bwana, japo hata kama ni ukweli, kwani jamani lazima tuposti eh? Lazima ndugu yangu, lazima tusambaziane kwenye magrupu ya WhatsApp. Sasa sheria itafuata mkondo wake, na lakini dada yetu amekanusha kama si yeye. Na mimi naungana na Meena Ally nasema kwamba Meena Ally si kwa sababu Meena Ally hawezi kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu anajitambua sana sana sana. Nataka mfuatiliaji wa Top Level TZ uache comment yako hapo. Unahisi kwa nini sasa hivi matukio kama haya yanazidi sasa kwa wakina dada? Hata kama sio Meena Ally lakini pia ni mwanadada mwingine. Kwa nini unahisi kuna kitu gani ambacho hichi kitu ambacho kinaendelea sasa hivi hapa Tanzania? Acha comment yako twende sawa zaidi. Asante.